Mapepo ya mikosi yanafanya kazi kwa hatua. Tuliona habari ya Yusufu sura ya 37, namna ambavyo walitaka kushambulia ndoto zake. Kuna wakati mapepo ya mikosi wanakuachia hatua ya kwanza, wanakuruhusu usogee. Kama ni interview unaenda kuomba, unapata kazi. Kama ni mashamba unalima, yanamea mazao mazuri sana, hapo hawana wasiwasi, wanakuachia. Kama ni ujauzito, wanaruhusu ujauzito unatokea, ili wewe uwe off guard, ili uweze kujiachia na kuona ya kwamba naona mambo yangu kama yanakwenda, mwanzoni yanaenda vizuri, lakini wanakuja kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ambayo baada ya mazao kuonekana kule shamba yamemea vizuri, yako sawa, wakati wa kuvuna unapokaribia, utashangaa wameingia mifugo au imetokea mvua mbaya, kama Biblia inavyosema kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba utalima mashamba mazuri na hautavuna. Lakini pia wanaweza wakaachia ukashika ujauzito kama nilivyosema mwanzoni, alafu baada ya ujauzito tu baadaye ukajikuta mimba zinaanza ku